Yaani huwezi amini. Nilikuwa nataka niondoke.
Kwa nini?
Ah, umeniweka wewe. Ah, umejua kunichomesha mahindi kwa kweli.
Sasa mimi ni mwenzio nilikuwa nakusubiri upande wa pili.
Ah?
Nilikuwa sijakuelewa. Hapa nimejiongeza ndo nimekuja kwa huku.
Mimi nilikwambia huku mbele ya michikichi.
Basi mimi nikajua kwa nyuma kule.
Sasikia mzima lakini
Mimi mzima sijui wewe.
nyumbani ulikotoka.
Kote wazima.
Ah, sasa mimi nimekuita huku. Yaani huku nataka tupate muda mzuri wa mimi na wewe kukaa tuongee vizuri, tuyajenge, maana najua sehemu zingine kelele tusingeweza kuelewana. Kwa ndio maana nikataka eneo kama hili lilotulia tupate na upepo, unaelewa? Hivi je, wewe una mahusiano?
Mahusiano yani
Yaani una mwanamke?
kwa kuwa na mwanamke?
Mpenzi nasemea.
Hamna.
Hauna?
Mimi nipo tu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa je, ujue mimi
Sema hapa bwana mahindi bwana ameota. Yaani huyu hapa aliyepanda hapa kweli anajua, wanasemaga ana mkono ule mkono wananiliwa kuotesha. Unajua sehemu nyingine wanaweza wakapanda mahindi afu yasifikie ukubwa huu. Unakuta mahindi bado mafupi. Vinakuwa vimahindi vimbili kimo vile wanajua. Ila huyu hapa mkono wake, mkono wake yenyewe umeotesha.
sasa, je, mimi hapa kuna jambo nataka tuliongee mimi na wewe.
Naam.
Yaani unajua mwenzako mimi muda mrefu sana nimeishi mwenyewe, niko single. Yaani nakosa hata ule mtu wa kumwambia kwamba najisikia upweke au naumwa au anifariji, yaani sina huyo mtu kama huyo.
Alafu sasa umeona hii ardhi hata matembele anachipua. Ukisema huyu mtu aweke matembele au kuna ile wanaitaga nini kisamvu. Sema ndo ile inakuwaga kuchanganya bidhaa nyingi sehemu moja, udongo si unakuwa kama unachoka. Ila hii hawezi kaipatia.
Kwa hiyo imefikia umri sasa nataka niwe na mimi na mtu wa kukaa naye, wa kuishi naye, ambaye nikiumwa ajue, nimekula ajue, sijara ajue, anifariji, anipende.
Kwa kumbe hii imeanzia kule mpaka kule mwisho, ni kwamba ya mtu mmoja, si ndio? Afu unakuta huyo hauzi wala nini wala hana muda nao, ndo anavyokuaga watu wenye sehemu kama hizi. Na au unakuta mwenyewe sio nanili, sio mzee, kijana.
Je, naomba basi unisikilize nachotaka kukwambia. Kwa hiyo nimeshafikia ule muda sasa, na mimi nataka kuwa na mahusiano na mwanaume wangu. Ehe, na huyo mtu mwenyewe yaani nishamuona kabisa, ni ninaye kabisa. Yeye tu bado kumwambia, kumfikishia ule ujumbe.
Sasa umeona kama serikali wangekuwa na idea hivi vitu kama hivi ndio wanaviongezea uwekezaji. Umesoma? Yaani unakuta shamba kama hili anamiliki mtoto wa kike kama wewe. Udade. Hapo mafanikio yake vipi? Ya.
Kwa hiyo je, mimi nataka nikufikishie tu ujumbe kwamba mimi wewe nakupenda. Yaani mwanaume ambaye niko namzungumzia hapa ni wewe. Kwa hiyo leo tu nimeamua tu nikwambie ukweli, mimi nakupenda.
Basi sawa. Mimi hapa mwenyewe nilikuwa nangoja tu tuongeongee hivi, mimi niingie hivi nyumbani. Unajua tena mvua tena ndio ishaanza hiyo.
Hapa hamna mvua, mimi nataka jibu langu.
Unaiona mvua hiyo inasikika hiyo.
Hii sio mvua bwana, mimi naomba jibu langu.
Jibu gani?
Nikwambia nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
Mimi si ndio nimesema haya tu.
Sasa una maana gani?
Ngoja tu niende.
Yaani haya sijaelewa. Unajua mimi je, sio mimi nataka tufanye mimi na wewe.
Fanya.
Yaani na shauku sana ya kufanya na wewe.
Sasa hapo inategemea. Au kama wanasema kama hapa jambo la kufanya labda tunalima. Kulima sasa. Umeona upana wa mwenye hili shamba mpaka huko. Mimi binafsi peke yangu naweza. Ila tukisema tushirikiane, kama ndo tunakuwa labda watu wawili, tunaamua tunalima eka ngapi. Alafu tukija kuvuna kila mtu anapata hela yake.
Hivi mbona mimi naongea vitu vingine na wewe unaongea vitu vingine? Je, nakupenda, nataka wewe mpenzi wangu tufanye mimi na wewe, yaani tuwe wapenzi.
Tufanye nini?
Ile tendo, yaani nataka mimi na wewe tushiriki kwenye ile tendo.
Yaani shida yako wewe ndio hiyo. Wewe unakuwa unaongea vitu unaongea ongea tu. Mimi hapo hata sikuelewi. Unaona bwana. Kwanza umenitoa huko umeleta huku kwenye majani majani haya. Umeona bwana, kuna sehemu tu nzuri za kukaa mtu muonane muongee. Wewe umeleta huku. Nikajua labda unakuja kunionyesha jinsi mambo yalivyostawi. Ananiambia tufanye. Tufanye nini? Sawa, kama unataka kufanya. Umeona? Mimi kulima ndio naweza nikalima nikafanya nini chochote. Umeona? Ila mimi sasa hivi nataka niende nyumbani kwanza. Niende nyumbani kwanza nikapumzike.
Wewe una akili timamu kweli? Zinakutosha kwenye kichwa chako?
Kwa nini?
Kwa mimi toka mwanzo naongea hapa na maana unielewi chochote, yaani unielewi chochote kile ambacho unielewi mimi, si ndio?
Wewe umesema
Si nikwambia nakupenda.
sawa,
Sasa ndio jibu gani hilo?
tufanye tuondoke, mimi nataka niingie nyumbani. Au
Unaniudhi, unaniboa.
jamani.
Wewe ni mtu gani usiojielewa?
Kwa mimi nifanyaje? Ananiambia mimi nifanyaje?
Nikubalie kwamba mimi sana nikubalia tuwe wapenzi na unachokitaka mimi ndicho nitakifanya.
Ah, sawa, mimi nimekukubalia tuwe wapenzi. Unachokitaka nitakifanya. Ndio mimi naondoka.
Toka, ondoka.
Mbona focus?
Toka nimekwambia.
Yaani jambo limeanza taratibu, sasa hivi unaanza kunifocus.
Toka.
Kwa hiyo kwamba
Toka.
uchokuwa unasema tufanye ndio hicho. Mimi naondoka. Kwa hiyo wakati mwingine unakuja unamuita mtu
Nimekwambia toka, nitakupiga na jiwe wewe.
una kazi ya kumsumbua tu. Maiki ana huyo.